Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa wema wako na mapenzi yako. Umetupatia nafasi tena ya kuwa mbele zako asubuhi hii, kwa sababu Mungu uko na kusudi maalum katika maisha yetu. Na ndipo tunakuita katika wakati huu ukaweze kuzungumza nasi kupitia kwa maandiko, ukaweze kutupatia nguvu za kuelewa, na Roho wako Mtakatifu akaweze kutafsiri yale yote ambayo unaenda kuzungumza kwetu, ili akaweze kuwa faida kwetu. Ninakushukuru Mungu kwa sababu tayari umetenda na utaenda kuonekana katika ibada hii. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ujumbe ambao niko nao leo unazungumza juu ya kugharamika ili utukufu wa Bwana ukaweze kudhihirika katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Utukufu wa Bwana haupatikani hivi hivi. Ndio tunasema kuna haja ya kugharamika ili utukufu huo ukadhihirike katika maisha yetu na katika hali zetu za kimaisha. Bwana asifiwe sana. Ninataka kusema ya kwamba wakati Mungu alituumba sisi wanadamu, alituumba tukiwa special ukilinganisha na viumbe wale wengine. Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inatuambia katika kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza na mstari wa 26 ya kwamba wakati Mungu aliamua kumuumba mwanadamu, alisema na wenzake ambaye ni Roho Mtakatifu na Yesu, tumuumbeni mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Bwana asifiwe sana. Alafu akasema na tumpe huyu mtu kuwa na mamlaka ya kutawala viumbe vyote ambavyo tumeumba. Bwana asifiwe. Na mahali ambapo kuna utawala tunajua ya kwamba kuna mamlaka, sio? Bwana asifiwe. Na tunajua ya kwamba kuna utukufu. Wafalme wote wanaotawala wana utukufu wa kifalme.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na kusudi la Mungu ninajua ya kwamba ilikuwa ni ili tukaweze kumwakilisha. Bwana alitaka kutawala hapa duniani, na kwa sababu hapa duniani alihitaji mtu mwenye yuko na mwili kutawala, akamuumba mwanadamu akiwa spesheli ili akaweze kutawala kwa ajili yake. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunaona ya kwamba wakati Mungu alimuumba mwanadamu na kumpatia mamlaka na kumpatia uwezo akaende akatawale, hakuna kiumbe kingine ambacho kilipewa uwezo huo. Ingawa kulikuwa na ndovu huko, kulikuwa na simba mbinguni, kulikuwa na malaika, hawakupewa kuwa na sura ya Mungu na hawakupewa mamlaka ya kutawala. Bwana asifiwe. Alitupatia sisi hiyo neema ya kuwa na utawala. Hata sheitani mwenyewe hakupewa. Bwana asifiwe. Na sheitani akaudhika sana, kwa sababu kwanza alikuwa na haja sana na utawala. Tunajua ya kwamba alikuwa anataka hata kuchukua mamlaka ya Mungu mwenyewe ili atawale. Kwa hivyo alishangaa sana kuona kumekuwa na nafasi ya mtu kutawala alafu inapewa mwanadamu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo akawa na wivu na hasira. Na ni kwa sababu hiyo leo ninasema ya kwamba imetulazimu kuwa tunagharamika ili utukufu wa Mungu ambao alikusudia katika maisha yetu ukaweze kuonekana. Ingawa Mungu ana uwezo wa kuonyesha utukufu wake bila matatizo, bila pingamizi, lakini kwa kawaida tumeona katika maisha ya mwanadamu ya kwamba imelazimu mwanadamu ajikaze, aombe, atie bidii, amtegemee Mungu ili utukufu wa Bwana ukaweze kudhihirika katika hali zake na katika maisha yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na leo ninataka tu tuangalie mifano michache ili tukaone na alafu tukajitayarishe, kwa sababu maandiko tunayosoma kila wakati ni kwa ajili ya kutuweka salama, ni kwa ajili ya kutuweka tayari, ni kwa ajili ya kuona yale yalitendeka, na ili kama yalikuwa mabaya tujiepushe nayo, na kama yalikuwa mazuri Tukaweze kuyaiga na kuyafanya. Bwana asifiwe sana. Katika mifano kwa Biblia ambapo tunaona kugharamika ili mtu akaweze kupata nguvu za Mungu na utukufu wake ukaonekane, kuna mlango wa kitabu cha Wafalme wa Kwanza ambapo tunamuona Nabii Eliya ambaye kwa sababu ya uovu wa watu wakati ule katika nchi ya Israeli alikuwa amewatabiria ya kwamba hakutakuwa mvua. Bwana asifiwe sana. Hakutakuwa mvua kwa miaka 3. Na jambo hilo likawa aliwafurahishi wale waliokuwa mamlakani, ambaye alikuwa ni mfalme Ahabu pamoja na mkewe. Mkewe ambaye tunaambiwa na maandiko ya kwamba ni kama yeye ndiye alikuwa anaongoza mume wake, alikuwa ameghadhabika sana kwa sababu alikuwa anaabudu miungu mingine na hakufurahia Eliya kwa sababu alikuwa mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba ilimlazimu Eliya kujificha baada ya kutangaza hivyo. Na ukisoma maandiko unaona ya kwamba mfalme Ahabu pamoja na jeshi lake walimtafuta Eliya kwa bidii sana kwa nchi zenye ziliwazunguka wakiwa na kusudi la kumwangamiza. Bwana asifiwe. Na kwa sababu Mungu alitaka kumuonyesha huyu mfalme nguvu zake na utukufu wake, akamchukua Eliya, tunaona akamficha kwanza kwa kile kijito kinaitwa Kerith, akawa anakunywa maji pale na analishwa na kunguru. Bwana asifiwe. Na baadaye tunaona akamhamisha kutoka hapo, akampeleka sehemu inaitwa Sarepta, mahali ambapo alienda pia kukaa akingojea wakati wa kujitukuza ufike. Bwana asifiwe sana. Lakini wakati ulipofika, tunaona nguvu za Mungu ziliweza kuonekana. Mfalme na mke wake waliziona hizo nguvu, na wana wa Israeli waliziona, na wale walikuwa wamemkataa Mungu na walikuwa wanaabudu sanamu pia waliona nguvu hizo, na wakasema huyu ni Mungu. Lakini haikutokea tu, tunaona ya kwamba ilimgharimu Mungu mwenyewe na ikamgharimu Eliya kama mtumishi wake kujificha. Ninaamini ya kwamba hakuwa anafurahia kukaa huko kwa kijito peke yake, analishwa huko, lakini alijikaza, akaendelea kumwabudu Mungu, akaendelea kumtegemea, akaendelea kumwamini na kungoja mpaka siku hiyo ikafika. Bwana asifiwe. Na tunaposoma mlango wa 18 wa kitabu hicho cha Wafalme wa Kwanza, tunamuona Mungu akimtoa huyu nabii wake ili akaweze kujionyesha hadharani na akaweze kujitukuza Mungu katika maisha ya Eliya. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema katika kitabu hicho ya kwamba, na hicho tutasoma, ninataka tuende tusome katika mlango huo wa 18. Tumesema kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 18, tunaweza kuanza mstari wa kwanza, na nafikiri ndugu yangu Bishop atanisaidia kusoma ili tuende haraka. Tutasoma huo mstari wa kwanza na mstari wa pili. Bwana asifiwe.
Sura ya
Sura ya 18 Wafalme wa Kwanza
mstari wa kwanza na wa pili.
na wa pili.
Biblia inasema ikawa baada ya siku nyingi neno la Bwana likamjia Eliya kusema katika mwaka wa tatu kusema, enenda ukajionyeshe kwa Ahabu, nami nitaleta mvua juu ya nchi. Basi Eliya akaenda ili ajionyeshe kwa Ahabu, na njaa ilikuwa nzito katika Samaria.
Bwana asifiwe sana. Tunamuona Mungu sasa umefika wakati wa kutaka kuonyesha utukufu wake. Anamtoa mtumishi wake ambaye alikuwa amemficha kwa miaka hiyo mitatu, na alafu anamwambia sasa enda ukajionyeshe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nilikuwa ninataka kusema ya kwamba ili utukufu wa Mungu ukaweze kudhihirika katika maisha yetu, ili utukufu wa Mungu ukaweze kudhihirika katika hali zetu za kimaisha, kuna sababu ya kujinyima mambo. Bwana asifiwe sana. Kuna sababu ya kujikaza na kugharamika, aidha ugharamike kimali ama kihali. Bwana asifiwe sana. Tunaona huyu aligharamika kihali kwa sababu maisha yake yalibadilika kwa miaka mitatu, akawa ni mtu wa kujificha. Bwana asifiwe sana. Lakini tunaona kwa sababu ya kugharamika hivyo, wakati ulipofika na mtumishi wa Mungu akasema anataka wajue ni nani Mungu wa kweli, na akawaita hawa manabii wa Baali, aliwapatia maagizo ya kwamba yule ataitisha moto kutoka mbinguni na moto ushuke, Mungu huyo ndiye atakuwa Mungu wa kuabudiwa. Bwana asifiwe sana. Na tunaambiwa ya kwamba hawa watu manabii wa Baali walijaribu kumshawishi Mungu wao akaweze kuleta moto ili akawe ndiye Mungu wa kuabudiwa, Mungu wao akashindwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini tukisoma mstari wa 37, mstari wa 37 katika kitabu hicho hicho na mlango huo wa 18, Biblia inasema hivi: unisikie e Bwana, unisikie ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wa kurudia.
Amen.
Na mstari wa 38 unasema, ndipo moto wa Mungu ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwa katikati ya mfereji. Na watu walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu aliweza kutukuzwa kwa sababu mtumishi wake alikuwa mtiifu na aliweza kuvumilia, aliweza kupitia kwa mambo yote ambayo alilazimika kupitia. Bwana asifiwe. Katika hali zetu za maisha tunakutana na matatizo kama haya. Juzi nafikiri mlisikia sisi tukiitisha maombi hapa kupitia kwa Bishop kwa sababu ya hali ambayo ilikuwa imetupata. Na hali hiyo ilikuwa ni ngumu kwetu, ingawa haikuwa hali ya kwanza kuwa tete kwetu, lakini hii ilitutisha kwa sababu kila wakati tuliomba kwa bidii na tukanyenyekea, lakini tukakuta shetani anang'ang'ania, anaendelea kutuonyesha ni kama hatuombi, mpaka inafika mahali unaanza kusema kwani kuna jambo lingine hapa? Ninaweza kuwa nimetenda dhambi mimi, mpaka unaanza kutubu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu alitupatia nguvu za kuendelea kumtegemea, na hiyo ndiyo gharama ambayo ninazungumzia.
Amen.
Kuna watu wengi ambao Biblia imezungumza juu yake, watu ambao walipitia kwa mambo magumu na mwishowe utukufu wa Bwana ukaonekana.
Amen.
Tunakumbuka kesi ya watu kama akina Daniel ambao tumezungumza hapa. Tumeona kesi ya akina Meshach na akina Abednego. Ni watu ambao kila mmoja wao alikuwa na nafasi ambayo angeweza kuamua kurudi nyuma. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu wakati hali inakuwa ngumu na inakuwa ya kutatanisha na ya kutisha, ni rahisi sana watu kurudi nyuma. Ni rahisi sana watu kukata tamaa na kuacha na kusema nayo sio peke yake, nitatenda jambo lingine. Bwana asifiwe. Na wengi wetu tumefanya hivyo. Na kwa sababu ya kufanya hivyo, imefikia mahali utukufu ambao ungeonekana wa Bwana katika maisha yetu na katika hali zetu haukuweza kuonekana.
Amen.
Tunamnyima Mungu nafasi hiyo ya kujitukuza kwa sababu ya kutokubali kugharamika. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hiyo ndio gharama ninazungumzia, na ujumbe huu unatarajia kutuhimiza na kututia nguvu na shime ya kuendelea kusimama hata kama hali ni ngumu. Inawezekana kwamba katika mahali hapa tulipo leo kuna watu ambao wanapitia matatizo kama hayo katika ndoa zao, Katika biashara zao, katika afya, katika familia. Kunawezekana. Bwana asifiwe. Na wengi katika maisha hayo tunafika mahali tunaanza kushindwa kuendelea, tunaanza kushindwa kung'ang'ana, kwa sababu shetani anaendelea kututisha na lengo lake ni kutukatisha tamaa. Bwana asifiwe. Ninawahimiza tusikate tamaa, tusikate tamaa, tumsimamie Mungu. Kama wewe umeokoka kweli, Mungu atakupigania na mwisho utapata ushindi. Utukufu wa Bwana utaonekana kwa maisha yako. Bwana asifiwe sana. Jambo kama hili tunaona ya kwamba lilitokea kwa Ayubu. Ninasema juu ya Ayubu katika ujumbe huu nikitaka kusema ya kwamba Ayubu, ingawa mambo haya yalizungumzwa na Mungu pamoja na Sheitani, Ayubu hakuwa na taarifa. Bwana asifiwe sana. Mungu alitaka kuonyesha vile Ayubu ni mtu wake ambaye alikuwa mkamilifu, ambaye alikuwa mwelekevu, ambaye alikuwa anamcha yeye, ambaye alikuwa anaepuka uovu. Alitaka kujitukuza kupitia kwa mtumishi wake kwa sababu alimjua na alijua ya kwamba anampenda. Bwana asifiwe. Lakini sheitani kama nia yake na kusudi lake la kila wakati akawa anasema huo si ukweli. Sheitani ni muongo. Bwana asifiwe. Na Biblia inatuambia amekuwa muongo tangu awali. Wakati anasema uongo, anasema lugha ya mama yake. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo shetani ni muongo, akawa anabishana, na kwa sababu hiyo ikalazimika Ayubu apitishwe kwa mambo makubwa na yenye nguvu ili utukufu wa Bwana ukaweze kuonekana. Bwana asifiwe sana. So ninasema hivi kwa sababu hata na sisi inaweza kutokea kwamba wewe umekuwa mwadilifu tu, unamtumikia Mungu, una bidii, unamwamini, unaomba, unatoa sadaka, unatoa zaka, lakini all of a sudden unapatwa na matatizo ambayo hata unashindwa yameanzia wapi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo unaweza kuwa umefanyika mradi wa Mungu, kwa sababu wakati ule tunaona Ayubu alifanyika project ya Mungu ya kujitukuza, ili sheitani akajua ya kwamba unaweza kumfanyia mambo haya yote, na kwa sababu huyu mtu ni wangu na ninamwamini na mimi ndiye ninamwezesha, nitamwezesha na utukufu wangu utaonekana. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu ya kutojua ni kwa nini unapita kwa mambo haya, tunaona ya kwamba ilimkwaza sana Ayubu na kumsumbua moyo. Na sisi pia inaweza kuwa hivyo. Bwana asifiwe. Inaweza kutokea hali kama hiyo, lakini ninamshukuru Mungu kwa sababu ukisoma kitabu hicho cha Ayubu mlango wa kwanza na mstari wa 22, Biblia inatuambia ya kwamba hata baada ya hayo yote ambayo shetani alifanya, Ayubu hakutenda dhambi. Bwana asifiwe. Ayubu hakutenda dhambi, ingawa alienda anayumba yumba, mkewe anamwambia mtukane Mungu na ufe, marafiki zake wanamwambia wewe umetenda dhambi, lakini Biblia inasema hakutenda dhambi. Bwana asifiwe. Ni lazima tujikaze na kuwa tayari kugharamia utukufu wa Mungu, kwa sababu ni lazima tuugharamie kwa ajili ya kazi ambayo Mungu ametuitia. Bwana asifiwe sana. Ninataka kutaja mfano mwingine mmoja tu, kwa sababu mifano ni nyingi na hatuwezi kutaja yote kwa sababu muda haupo. Lakini nataja mfano mwingine mmoja ambao tunaujua sana, ama miwili. Nitataja miwili. Bwana asifiwe. Yesu Kristo ambaye ni mwana wa Mungu alikuja hapa duniani kwa kusudi la kuturudishia uwezo na mamlaka ambayo tulipewa mwanzo, lakini kwa uzembe wetu tukampa shetani. Bwana asifiwe sana. Unajua shetani hana nguvu zake. Shetani anatumia mamlaka ambayo sisi tumesarenda kwake. Kwa sababu kama Mungu alikuwa ametuumba ili tukawa watawala wa hapa duniani, na siku hizi anaitwa yeye mfalme wa hapa, yeye alitoa nguvu wapi na sisi ndio tulikuwa tutawala? Ni zile nguvu wazazi wetu walimpa kwa uzembe tu, na shetani akaamua kuzitumia kwa njia ya juu sana. Bwana asifiwe.
Lakini kwa sababu hiyo haikuwa kusudi la Mungu, tunaona ya kwamba Mungu alifanya mbinu zote ikawa aturudishie mamlaka yetu na aturudishie utukufu ambao tulipoteza wakati ule. Na kwa sababu hiyo ilimgharimu Mungu kumtoa mtoto wake, na ikamgharimu huyo mtoto ambaye ni Yesu Kristo kupitia mambo mabaya sana ili afikie mahali pa kumtukuza Mungu. Bwana asifiwe. Biblia inatuambia ya kwamba Mungu alimtoa mwana wake ili atupiganie. Ninataka Bishop atusomee kitabu cha Mathayo mlango wa 27, mlango wa 50 na 54.
Kitabu cha Mathayo sura ya 27 tunasoma mstari wa kuanzia 50 mpaka 54.
50 na 50 mpaka 54.
Maandiko yanasema, naye Yesu akiisha kuupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi watakatifu waliolala. Nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakaingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Basi yule akida na hao waliokuwa pamoja naye wakimlinda Yesu, walipoona tetemeko la nchi na mambo yaliyofanyika, wakaogopa sana, wakasema, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu.
Bwana asifiwe sana. Tunaona Yesu baada ya kupita kwa matatizo mengi, ambapo tunaona alidhihakiwa, watu walimbeza, watu walimuumiza, mpaka wakamweka msalabani na kumsulubisha, kifo ambacho tunaambiwa ni cha aibu sana, kwa sababu maandiko yanasema na alaaniwe anayeangikwa katika msalaba. Bwana asifiwe sana. Lakini Yesu alipitia mateso hayo yote ili akaweze kutunyakulia mamlaka ambayo nilisema tulipoteza kwa uzembe kabisa. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba wakati Yesu alikata roho, alafu kukawa na hii tetemeko, watu waliokuwa pale waliweza kugundua ya kwamba huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Na wakasema hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Lakini walikuwa wamechelewa, kwa sababu wangejua hivyo labda wangefanya kitu mbadala ya kile walifanya. Wangekuwa wamemwamini mbeleni wakapata kubarikiwa naye. Ingawa naye Yesu alikuwa ni lazima afe, kwa sababu mamlaka haya hayangeweza kurudishwa kwa njia nyingine. Bwana asifiwe sana. Hii ilikuwa ni mradi wa kuhakikisha ya kwamba tumerudishiwa mamlaka. Biblia inatuambia baada ya Yesu kufa, aliteremka akaenda mpaka kule kuzimu, ambao ni makao makuu ya Sheitani na mawakala wake. Akaenda akamwangusha Sheitani, akamkanyanga kichwa kabisa, na akamnyang'anya hayo mamlaka yetu, na akamnyang'anya funguo. Bwana asifiwe. Na kwa sababu hiyo leo mamlaka tunayo, lakini ni wale tu wanaomwamini Yesu. Wale wanaomwamini Yesu wanarudishiwa mamlaka yao, na ndio ninasema tutumie mamlaka hayo kuhakikisha ya kwamba utukufu wa Bwana unaonekana katika maisha yetu. Ninashangaa sana kwa sababu mara nyingi ingawa tuna hayo mamlaka, wale ambao tumeokoka, kuna wakati tunatishwa sana na shetani na tunakimbia mpaka tunasahau ya kwamba mamlaka hayo tunayo. Bwana asifiwe. Lakini tukumbuke ya kwamba wale ambao wamemwamini Yesu, na kwa sababu alienda na kurudisha mamlaka yetu na anayo, anatupatia sisi na tunayo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tutumie mamlaka hayo ili utukufu wa Mungu ukaonekane kila mahali. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Niko katika kuonyesha ya kwamba ni lazima tugharamike ili utukufu wa Mungu ukaonekane. Tumeona Ayubu akigharamika, tumeona Eliya akigharamika, tumeona Yesu akigharamika. Ninaweza kupeana mifano nyingi, lakini kwa sababu ya muda sitaweza kufanya hivyo. Ninataka tuendelee na somo letu. Bwana asifiwe.
Biblia inasema ya kwamba ni lazima tuwe tayari kupitia kwa mambo kama hayo. Tunasoma katika kitabu cha Warumi mlango wa 8 mstari wa 17 hadi wa 19. Bishop atatusomea.
Warumi sura ya 8 tunasoma mlango wa 17 hadi wa 19. Biblia inasema mstari kuanzia wa 17, na kama tu watoto basi tu warithi wa Mungu wairithio pamoja na Kristo, nao tukiteswa pamoja naye ili tupate kutukuzwa pamoja naye. Kwa maana nayahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu.
Bwana asifiwe. Tunaambiwa na mtumishi wa Mungu Paul ya kwamba sisi ni watoto wa Mungu na warithi pamoja na Kristo, lakini tunaambiwa ni lazima tupitie kwa mateso kitambo tufikie mahali ambapo Mungu atajitukuza katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni kweli ya kwamba tutapita katika mambo haya, lakini ni heri yule ambaye atasimama na kuendelea kushinda katika matatizo hayo na mateso hayo mpaka afikie goal, afikie lengo ambalo ni utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mstari huo wa 17 unasema, na kama tu watoto basi tuwarithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Bwana asifiwe sana. Sisi ni watoto wa Mungu ambao ingawa tutapita kwa mambo hayo ambayo ninasema tuwe wajasiri na kuyapitia kwa imani ya kutosha, mwishowe tutatukuzwa. Mwishowe tutapata na kuuona utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Mungu wetu akatuwezeshe tusiwe watu wa kusitasita, tusiwe watu wa kurudi nyuma, tusiwe watu wa kukosa utukufu kwa sababu ya woga, kwa sababu ya kutotaka kugharamika, lakini tujikaze na kumwamini Mungu na kumuita, atatuwezesha kwa jina la Yesu Kristo. Tusome pia katika kitabu cha Timotheo wa pili, mlango wa pili mstari wa 12. Inazungumzia mambo hayo hayo. Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa 12.
Biblia inasema Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 12, kama tukistahimili tutamiliki pamoja naye, kama tukimkana yeye naye atatukana sisi.
Bwana asifiwe. Hapo hatutishwi, tunaambiwa ukweli kabisa ya kwamba yani tukikaa ndani yake, kama tukistahimili tutamiliki pamoja naye, kama tukimkana yeye, yeye naye atatukana sisi. Bwana asifiwe sana. Ndio ninasema sio tisho, tunaambiwa ukweli ya kwamba kama tutasitasita na kuongopa ongopa, alafu badala ya kuvumilia mpaka utukufu wa Mungu ukaweze kudhihirika, tuwe ni watu wa kurudi nyuma, basi Yesu anasema naye atatukana na hatutafikia mahali ambapo wengine watakuwa wakitukuzwa. Kwa hivyo Mungu atuwezeshe tukaendelee kustahimili, tuendelee na kukaa kwa nguvu kabisa na kupigania utukufu wa Mungu katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kuna maneno ambayo Mungu alizungumza juu ya Ayubu na ninataka turudi tuyasome. Tunaenda katika kitabu hicho cha Ayubu mlango huo wa kwanza. Ayubu mlango wa kwanza, ninataka tuangalie mlango, nafikiri ni wa 9. Tuangalie mlango wa 9.
Ayubu 1:9 inasema, ndipo Shetani akamjibu Bwana.
Ni mlango wa 8, mstari wa 8.
Mstari wa 8. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na uelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu.
Bwana asifiwe sana. Tunamwona Mungu hapa anazungumza juu ya mtumishi wake huyu Ayubu, na ametaja mambo mane ambayo ni ya muhimu sana. Kwanza anaanza kwa kusema hakuna mtu kama yeye duniani. Bwana asifiwe sana. Lakini anataja tabia nne ambazo zinamfanya Ayubu kuwa separate, kuwa separate, sijui Kiswahili, kuwa mtu ambaye ametengeka, mtu ambaye si wa kawaida, kwa sababu ana tabia ambazo hazina watu wengi. Bwana asifiwe. Biblia inasema Mungu alisema ni mtu mkamilifu na ni mwelekevu, ni mwenye kumcha Mungu na ni mwenye kuepuka uovu. Bwana asifiwe sana. Naomba asubuhi ya leo tujikaze tukaweze kupewa sifa kama hizi, kwa sababu hizi ni sifa ambazo tukiwa nazo Mungu anafurahia maisha yetu. Mungu yuko tayari kutupigania. Tukiitana Mungu anakuja. Ingawa hapa tunaona alichukua muda, lakini muda ulichukuliwa kwa sababu ulikuwa katika mipango. Bwana asifiwe. Wakati mwingine tunaweza kukaa kwa matatizo sana mpaka tunauliza, yani Mungu na uwezo anao wa kunitoa mara moja, kwa nini angenitoa? Ama anisikii? Bwana asifiwe. Lakini katika kila jambo ambalo Mungu anatenda linakuwa ni kwa ajili ya utukufu wake na kwa sababu ya makusudi yake, kwa utukufu wake na kwa lengo lake. Kwa hivyo kuna wakati ambao utukufu wake hautaonekana vizuri mpaka jambo linaloendelea lichukue muda. Bwana asifiwe. Kuna wakati ambapo anaweza kukutoa kwa hali hiyo mapema na uwe hujasaidika ama utukufu wake haujaonekana kiwango kile alitaka uonekane. Bwana asifiwe. Kwa sababu hiyo tusiwe watu wa kulalamika. Kama tumeokoka na tumemuomba Mungu juu ya jambo fulani, tundumu kwa jambo hilo na tuendelee kuomba bila kutaka kukata tamaa. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu atatenda tu. Mungu hachelewi na Mungu haji mapema. Kwa sababu akija mapema jambo hilo halitafikia kufanya kile ambacho alitaka kifanyike. Bwana asifiwe. Nataka tujiulize, sisi tuko na sifa hizi ambazo zinazungumzwa juu ya mtumishi wa Mungu hapa? Kwa sababu kama hatuna, basi kwanza tujitengenezee sifa hizo, ili wakati tunaenda kujitia nguvu katika mambo ambayo tutakutana nayo katika maisha, tuwe tunajua mbele ya Mungu tunakubalika. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kama nasi tutakuwa tunaweka bidii ya kufanya mambo mengine, lakini hatukubaliki mbele ya Mungu, hatutakuwa na uhakika ya kwamba Mungu atakuja kututoa kwa jambo hilo. Ni lazima tuwe watu ambao wanakubalika kimaisha mbele ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ninaomba tukaweze kufikia mahali hapo, kwa sababu ninaamini kuna mtu atasaidika na kuna mtu jambo hilo litambadilisha mtazamo wake, na kuanzia sasa utukufu wa Bwana utaonekana kwa watu wengi na kwa hali nyingi za maisha. Bwana awabariki sana.